Mtazamaji wa BONGO 1 Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hapa tunaenda kutazama moja ya michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, mchezo unaozikutanisha timu mbili kutokea katika jiji la Dar es Salaam Tanzania, mmoja akitokea mitaa ya Twiga na Jangwani Kariakoo, mwingine akitokea mitaa ya Mbweni. Hapa tunaizungumzia klabu ya Young African dhidi ya JKT Tanzania, moja ya mchezo ambao utaanza majira ya saa 12 kamili jioni ya leo katika usawa wa majira ya Afrika Mashariki na Kati. Hii ni moja ya mechi kubwa zaidi ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Usahau kwamba Mbwinde Mbwinde na Kipute ukutana ni pale ambapo Yanga Sports Club wanapokutana na JKT Tanzania. Tukiachana na matokeo ambayo hayakuwa mazuri katika msimu uliopita baada ya JKT kufunikwa mabao 5 katika mchezo ambao walikuwa away. Sasa leo kwa mara nyingine tena tunaangalia, je, rekodi zitajirudia JKT kupata kichapo dhidi ya Yanga, kichapo cha mabao mengi au itakuwaje? Moja kwa moja tutazame kikosi cha kwanza cha timu ya Young African kinachoenda kuanza dhidi ya timu ya JKT Tanzania, timu inayomilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa la Tanzania, yani JKT Tanzania. Katika kikosi cha klabu ya Young African kinachoanza leo dhidi ya JKT Tanzania kuna Didi Diar Djigui Gorini, kuna Yoko Asiao, kuna Shad Isa Boka, kuna Hamad Bacca, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto na odha wa timu, lakini pia kuna Jacques Abuya, kuna Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kuna Mudathir Yahya, kuna Peter Shalulile, kuna Kangwanda pamoja na Zukwani. Hao ni wachezaji 11 ambao wanaiwakilisha Yanga Sports Club katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Hapo unaweza ukasema kwamba ni wachezaji watatu ambao wamesajiliwa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili ambao wataanza katika mchezo wa leo, yani Peter Shalulile, Kangwanda pamoja na Zukwani. Lakini wengine wote wafatao wachezaji 8 ni wachezaji ambao walikuwepo katika msimu uliopita, so wanaielewa JKT na ugumu wa mchezo namna ulivyo. Lakini pia upande wa substitution kuna Masalanga, kuna Hussein, kuna Komara, lakini pia kuna Abushiri, kuna Abdul Nasir, kuna Shuaboy, kuna Ngoma, kuna Edmund, kuna Mwijage pamoja na Tule. Hicho no kikosi kizima cha wachezaji 11 na substitution wa Yanga Sports Club ambao wanaenda kuiwakilisha klabu hiyo katika michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa tatu. Hadi sasa Yanga inahitaji ushindi katika mchezo huu ili kurudi na kurejea katika nafasi ya kwanza, ukiangalia uwiano wa mabao uliopo kati yao na yule ambaye anatangulia akiwa nafasi ya kwanza. Yeye anamzidi Yanga mchezo mmoja pamoja na sana sana ni uwiano wa mchezo na pointi, lakini Yanga kama akipata ushindi leo basi anaweza karejea katika nafasi ya kwanza, lakini matokeo nje na ushindi kwa Yanga basi atafanya asiweze kusogea mbele zaidi kwa maana ya nafasi katika kuiwakilisha na kuishika nafasi ya kwanza katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Kwa taarifa hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Unaweza kushare katika upande wa comment section. See you next time. Bye bye.